Ya mapato ukiangalia kwa Mbeya DC amekusanya kwa takriban asilimia 21. Ukienda kwa halmashauri inayofuatia ilikuwa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ilikuwa imekusanya kwa zaidi ya asilimia 100 karibu na 7. Kwa hiyo ukienda kwenye halmashauri ya Busokelo walikuwa wanacheza karibu milioni ya asilimia 103. Alafu ukienda halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mbeya walikuwa wamekwenda asilimia 100 wote. Kwa hiyo ndani ya halmashauri zote za mkoa wa Mbeya ukiangalia, tukianza na Mbeya DC, Busokelo, Chunya, Rungwe, Mbarali, Mbeya Jiji na halmashauri zingine zote tulikuwa tumekwenda asilimia 100 na kadhalika. Kwa hiyo ukifanya ile total, maana yake ni kwamba tutakiwa tukusanya bilioni 42 tukaenda kukusanya bilioni 45. Sasa 45 bilioni alafu na jiji la Mbeya tulikuwa tukusanya asilimia 103. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Waziri jana na ni kweli akasema fanyeni marekebisho ya takwimu zenu, pia nitalielezea, nitaliweka wazi. Kwa hii maana yake ni kwamba mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye tunashirikiana naye na ushirikiano anaotupa Mheshimiwa Waziri, sisi ndio maana tunafanya haya, kwa maana yeye alikuwa anasisitiza kwamba tusimwangushe Mheshimiwa Rais. Mimi nimepewa nafasi niweze kufanya kazi na nyinyi wenzangu. Kwa hiyo jitahidini sana mfanye haya mazuri ili tuhakikishe kwamba mapato tunakusanya ya kutosha. Na ni kweli tulifanya kazi, hatukumwangusha Mheshimiwa Rais kwenye upande wa mapato, na hata Mheshimiwa Waziri ambaye ni msimamizi wetu hatukumwangusha, tukafanya vizuri, na hata percentage ya mapato kwa maana ya halmashauri zote tumevuka asilimia 100. Mfano mzuri Mbarali alifika asilimia 100 mwezi wa pili. Kwa hiyo maana yake tukaenda kuongeza tena kupanua vifungu, alikuwa anatakiwa kukusanya bilioni 5, akawa amefikisha bilioni 5 mwezi wa pili. Baada ya kukusanya bilioni 5 mwezi wa pili, tukapeleka ombi TAMISEMI, tunaomba tuongeze bilioni 1.5. Nayo ameenda amekizi, amefika zaidi ya asilimia 103. Maana yake ni kwamba kwa mkoa wa Mbeya hamna halmashauri ambayo imekusanya chini ya asilimia 100. Na hata hivyo ni mkoa jumla asilimia 105. Lakini niseme tu kwamba pamoja na hivyo ni kwamba kwa nini tunakusanya fedha nyingi kwenye upande wa mkoa wetu wa Mbeya? Cha kwanza, tuna mapato ambayo yanatokana na madini. Hapo mwanzo tulikuwa tunakusanya madini kwa kilo, kabla tujaanza soko la madini tulikuwa tunakusanya kilo 28 tu kwa mwezi. Lakini baada ya kuanza masoko ya madini kuanzishwa kwenye mkoa wa Chunya wa kimadini na mkoa wa Mbeya wa kimadini, maana yake ni kwamba sasa tunakusanya kilo 28, kilo 200, 350 kutoka 28, 350 mpaka 400 za dhahabu, na serikali inapata tozo zaidi ya bilioni hizi 2 kwa mwezi, na service levy inakwenda kwenye milioni 500, milioni 600. Kwa maana yake hizo zote zinaenda kwenye wilaya ya Chunya, ambayo kwa Chunya sasa inaitwa mkoa wa madini wa Chunya, ambao kitaifa ina renki nafasi ya 4 sasa hivi kwa kuwa na madini mengi ndani ya Tanzania nzima hii. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ukitoka hapo unaenda kwenye mazao kama vile mpunga. Ukienda Mbarali, kata moja inakusanya bilioni 2, kata ya Ubaruku peke yake. Ubaruku bilioni hizi 2, na kwa mwezi wanakusanya zaidi ya milioni 170 mpaka milioni 150, 170, milioni 200. Kwa hiyo ile ukiona hivyo maana yake ni kwamba mpunga peke yake wilaya ya Mbarali tunakusanya sasa kwenye mpunga, na sasa hivi tumeongeza kwenye upande wa dhahabu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kukuta kwamba unakusanya zaidi ya bilioni 5, bilioni 6. Na hata hivi tulikuwa wanakusanya wakanda wa zabuni. Walikuwa kiufupi yani walikuwa wanatupiga.
Wanapiga.
Kwa hiyo wametupiga sana. Kwa hiyo sisi tukasema sasa hivi kupigwa no. Chini ya serikali ya awamu ya 6 na usimamizi imara wa Mheshimiwa Bashungwa hatuwezi tukaenda na wazabuni kwa ajili ya kukusanya mapato. Tukasema kwamba tutakusanya wenyewe, tutaweka timu ya kukusanya mapato, na nikwambie ile kata kwa mwezi milioni 500.
Eh?
Kwa mwezi milioni 500 kutoka kwenye milioni 100 na ngapi? Milioni 170.
Kwa hiyo kama tunasema tulikuwa tunapigwa kuna 300 400
300 ilikuwa tunapigwa yani kipigo cha mbwa koko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani kwa kutumia wazabuni tunapigwa. Ndio, kwa kutumia watendaji wetu wakati mwingine wanakusanya pesa na baki nazo mfukoni, hawapeleki kwenye akaunti kwa wakati. Kwa hiyo sisi ni mguu kwa mguu tunabanana nao. Kwa haya mafanikio tunayoyafanya maanake ni kwamba ni maelekezo kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini ukienda kwenye upande wa miradi mikubwa ya maendeleo ndani ya mkoa wetu, kwa kweli kuna fursa kubwa. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ilani ya uchaguzi ya CCM inavyotekelezwa. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mkoa wa Mbeya kwa kweli hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Hatuna deni kwa mambo ambayo ameyafanya, hatuna deni. Sisi sasa hivi ni kuhakikisha tu kwamba tunamwombea na ili atekeleze vyema majukumu yake na tuvuke salama pale mbele. Kwa namna moja au nyingine, mimi niseme tu kwamba kwa nini tunasema hatuna deni? Deni letu kubwa lilikuwa ni barabara hii ya ambayo mmeiona imebanana sana. Mheshimiwa Rais kishatoa kibali, tayari tunakwenda sasa kujenga kwa njia nne barabara hiyo ya kuanzia Uyole Nsalaga kwenda moja kwa moja mpaka Ifisi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunakwenda kwanza tunaondoa kero kwa nchi za SADC. Tunaondoa kero kwa wenzetu wa Zambia, Zimbabwe, wenzetu wa Malawi, lakini hata wenzetu wa ukienda Zambia, Kongo na nchi zingine za kusini mwa Afrika mpaka Angola. Kwa namna moja au nyingine sisi kama Mbeya kwenye hili hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Tumeridhika. Na mpaka hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba wakati wowote anakuja kutambulishwa mkandarasi aanze kujenga njia nne, tayari ndugu zangu Wanyakyusa wa Safa waendelee kula maisha ndani ya mkoa wao wa Mbeya. Lakini hilo la kwanza. La pili, huu mkoa hatuna miradi mikubwa ya maji. Mheshimiwa Rais, huu mradi wa